Kufuatia msiba huo, bunge hii leo limelazimika kuahirisha shughuli zake kutokana na kifo hicho cha spika wa bunge mstaafu Samuel Sitta kilichotokea usiku wa kuamkia leo nchini Ujerumani alikokuwa akitibiwa.
Hatua ya kuahirishwa kwa bunge hilo imefuatia maombi ya baadhi ya wabunge kuomba kutumia siku ya leo kwa kuomboleza msiba huo wa spika mstaafu Samuel Sitta. Taarifa zaidi anayo mwandishi wetu Ghania Jumbe kutoka bungeni Dodoma.
Ya kipindi cha maswali na majibu bungeni mjini Dodoma, wabunge wakaomba mwongozo wa mwenyekiti wa bunge Mussa Azzan Zungu kuhusu msiba wa mwanasiasa mkongwe Samuel Sitta. Mwenyekiti wa bunge akasitisha bunge kwa dakika chache na kuiomba kamati ya uongozi kukutana na hatimaye kuja na uamuzi wa kuahirisha bunge kwa siku ya leo.
Kutokana na hoja ya asubuhi ya msiba, kwa kamati ya uongozi imefanya maamuzi na imeridhia kwa bunge hili kutokana na heshima ya Mheshimiwa Sitta tuliahirishe naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho saa 3 asubuhi.
Marehemu Samuel Sitta amewahi kushika nyadhifa mbalimbali ikiwemo ubunge wa Urambo, spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano, waziri katika wizara mbalimbali na mwenyekiti wa bunge maalumu la katiba.
Nataka niwakumbushe sasa tuna kanuni. Kwa hiyo mambo ya kujichukulia tu microphone na kupiga kelele na mengine hayo, ni vizuri mrejerejee kidogo kwenye kanuni, maana mtanilaumu bure maskini, nitakuwa ndio natimiza wajibu wangu.
Kutokana na msiba huo, katibu wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi Jason Rweikiza akazungumza na waandishi wa habari.
Mwili bado uko Ujerumani, tunategemea utafika wakati wowote, na bunge, shughuli za bunge inapangwa na katibu wa bunge na spika. Sisi kwenye ofisi yetu ya CCM bungeni, na tutapanga namna ya kushiriki kwenye kupokea mwili, salamu za mwisho na kuendelea hadi kwenye mazishi.
Wabunge waliowahi kufanya kazi na marehemu Samuel Sitta nao wakazungumzia namna walivyomfahamu.
Na kitu kikubwa ambacho nimejifunza kwa sasa ambacho mpaka sasa hivi nashukuru Mungu na Mungu ataendelea kumsaidia. Alipenda sana kutumia hekima na busara kwenye uongozi.
Sura ya bunge tunayoiona leo hii na utendaji wa bunge wa kuisimamia serikali inatokana na kazi kubwa ya msingi aliyoifanya Samuel Sitta, sio mtu mwingine.
Marehemu alikuwa ni mtu ana kipaji sana cha uongozi. Pili, anapenda, yeye hapendi kupinda ukweli. Alikuwa ni mtu hapendi kupinda ukweli, anasimamia ukweli. Pale kwenye ukweli mtapambana.
Ghania Jumbe, TBC, Dodoma.